Karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa zaidi kwenye Mbiu ya KTN, wakati ambapo pia tunajiandaa kukuletea taarifa kutoka maeneo ya kaskazini mwa bonde la Ufa ambayo itakuja kwa njia ya moja kwa moja katika yale maandalizi ya kumwapisha Rais mteule Uhuru Kenyatta. Tutawasiliana na mwanahabari mwenzangu atuelezee kinachoendelea kutoka katika sehemu hiyo. Lakini kabla ya hapo, washukiwa 17 wa ujambazi walikamatwa katika operesheni ya polisi iliyoandaliwa huko Nyeri. Washukiwa hao wanakisiwa kuwa ni wezi sugu ambao wamekuwa wakiwahangaisha wenyeji wa Nyeri na kuwakosesha usingizi. OCPD wa Nyeri Muinde Kioko amesema washukiwa hao walinaswa wakiwa na mali ya wizi, bangi na hata pikipiki mbili ambazo huwa wanatumia kutorokea wanaposhiriki katika visa vya wizi. Washukiwa hao wamefikishwa katika mahakama ya Nyeri mapema hii leo asubuhi na kufunguliwa mashtaka.
So you can see what I am doing. Tukutana nao ni mtu sigara tu ya kawaida. This follows hue and cry from the members of public that there is mugging. They are being mugged in town, and as a result, we commenced the operations. In the process of arresting some of the suspects, we are found in possession of bangi, and we have netted prepared bangi 110 rolls and unprepared about a kilo. In the process, two motorcycles were also netted, one numberless and the other one with a number. These suspects, once they pounce on their subject and they have robbed you, they run away using the same motorcycles.
Mbunge wa zamani wa Mukurweini Kabando wa Kabando ametoa ushauri kwa viongozi wa siasa kudumisha amani na umoja katika taifa hili. Kabando amesema kwamba baada ya kuapishwa kwa rais na naibu wake hapo kesho, ni jukumu la rais kuliunganisha taifa sawia na viongozi wa upinzani kuweka utaifa mbele.
We have exhausted all the constitutional stages that are required to conduct elections. The competitions legally and constitutionally have been concluded. It is befitting of all participants, the competitors, their supporters, and those who have interest in this country to now pull together and in a very clear and determined voice sort out the electoral mood that we have had for over 1 year and move towards reconciliation, reuniting Kenyans, consolidating our energies, our voices. This country, Kenya, is known globally as a nation of very optimistic people that quickly recovers from a political environment towards a leadership that is focused for national development, regional integration. We must now support His Excellency Uhuru Kenyatta to place the country where it deservedly belongs, at the pedestal of continental leadership and in a very admirable platform of global politics. The past term, we witnessed the European, the Asian, the American, even Vatican leadership recognizing and endorsing Kenya as a nation that is of inspiration and that is of great attractiveness internationally.
Mtazamaji, moja kwa moja hivi sasa wacha nikupeleke katika eneo la kaskazini mwa bonde la Ufa, hapa nikizungumzia mjini Eldoret pale katika kaunti ya Uasin Gishu ambako kuna shughuli mahususi inayoendelea. Viongozi wa sehemu hiyo wanawaaga baadhi ya wakazi katika maeneo hayo ambao wanasafiri kuja hapa jijini kuhudhuria sherehe ya uapisho wa Rais Uhuru Kenyatta hapo kesho. Naarifiwa kwamba kuna zaidi ya magari ya usafiri 250, zaidi yakiwa ni yale kutoka katika shule mbalimbali, yakiwa yamewachukua wafuasi wa Jubilee hao ambao wanaondoka hivi sasa mjini Eldoret kuja hapa jijini Nairobi ili kushuhudia kuapishwa Kwa Rais Uhuru Kenyatta. Ni rais mteule ambaye atakayechukua hatamu za uongozi wa kipindi cha pili kupitia chama cha Jubilee hapo kesho. Sherehe zenyewe zinatarajiwa kuanza nyakati za asubuhi kulingana na ratiba. Mtazamaji, kama umefuatilia taarifa ambazo tumekuwa nazo tangu hapo awali na kuendelea hadi mwendo wa saa 8 hivi ambapo watakuwa wamekamilisha sherehe hizo. Tayari viongozi mbalimbali kutoka mataifa ya kigeni, kuna baadhi wanaendelea kuwasili, wengine washawasili au wengine hata kutuma ujumbe wao hapa nchini Kenya kwenye sherehe hii ambayo inatarajiwa hapo kesho nyakati za asubuhi. Vile vile Wakenya kutoka tabaka mbalimbali ndo wengine wameanza kuingia, wengine wako safarini kuja hapa jijini Nairobi ili kushuhudia sherehe hii. Unazoziona picha hizo mtazamaji ni za kwa njia ya moja kwa moja kutoka katika mjini ama kutoka katika mji wa Eldoret, ambapo gavana wa kaunti ya Uasin Gishu Jackson Mandago anawapungia kwa heri baadhi ya wanaosafiri kuelekea hapa jijini Nairobi kwa shughuli hii ambayo inatarajiwa hapo kesho. Na mtazamaji, basi huku Wakenya kutoka matabaka mbalimbali wakiendelea kusafiri kutoka maeneo ambayo wako hapa, nikizungumzia wafuasi hasa wale wa chama cha Jubilee kuja hapa jijini Nairobi. Pembeni pale pia unaona namna ambavyo uwanja wa Kasarani uko tayari kushuhudiwa kwa zaidi ya Wakenya 60,000 ambao wanatarajiwa kuja kushiriki ama kushuhudia kuapishwa kwa rais mteule Uhuru Kenyatta hapo kesho asubuhi, sherehe ambayo bila shaka tutakuletea pia kupitia KTN News kwa njia ya moja kwa moja. Mtazamaji, maandalizi kama tulivyokuelezea hapo awali kwenye zile taarifa ambazo tumezifuatilia kuanzia wiki jana, ambapo tulipokuwa tunafahamishwa kinachoendelea, ni kwamba maandalizi kufikia leo asubuhi yalikuwa yamekamilika kabisa. Baadhi ya kamati ambayo ilikuwa imepewa jukumu hili la kuandaa shughuli hii, baadhi ya wanachama wake pia waliweza kuzungumza nasi vile vile mapema hii leo asubuhi na kutuonyesha kwamba tayari kila kitu kipo shwari kabisa, tayari kutekeleza shughuli hii muhimu hapa nchini, hasa baada ya Rais Uhuru Kenyatta, rais mteule Uhuru Kenyatta kupitia mahakama kuhakikishiwa kwamba uchaguzi wake ulikuwa safi kabisa. Hivyo basi baada ya siku chache atatakana kuapishwa. Siku yenyewe ni ya kesho mtazamaji, ikiwa ni tarehe 28, ikiwa ni siku ya Jumanne ya mwezi huu wa Novemba mwaka 2017 ambapo shughuli hiyo itafanyika. Picha unazozipata kama nilivyokuelezea ni za moja kwa moja kutoka katika eneo la Eldoret, ambapo zaidi ya usafiri yani 250 mabasi mbalimbali na hata matatu wanashiriki kwenye kuwasafirisha Wakenya kutoka maeneo hayo na viunga vyake kwenye safari yao ya kuja hapa jijini Nairobi. Na mtazamaji, basi ndio hali ilivyo hiyo kutoka katika kaskazini mwa bonde la Ufa, hapa nikizungumzia sehemu ya Eldoret pale mjini kaunti ya Uasin Gishu. Tukiendelea na taarifa zaidi, hali ya wasiwasi inazidi kukumba maeneo ya kaunti ndogo ya Igembe ya kaskazini, kaunti ya Meru hapa, kufuatia mzozo kati ya wafugaji na wakulima. Inadaiwa kila baada ya msimu wa upanzi, wafugaji wanalisha ngamia wao katika mashamba hayo. Wakulima wanadai licha ya juhudi zao kufanya mazungumzo na wafugaji, wanapata vitisho kwa silaha kali. Maafisa wa polisi maeneo hayo wamesema kwamba serikali kuu imewahakikishia usalama wa kutosha na kutoa ahadi kwamba usalama utaendelea kudumu katika maeneo hayo.
Wageni haoni kama kuna wageni leo?
Wageni najua kama alikuwa tunajua wageni nakuja ingebakishwa.
Okay.
Lakini kama unakaa kidogo. Sasa kitu ile imenilazimisha mimi hapana weza enda bandi ya Borana nagoba hao. Tuko Ndio nagoba Borana.
Unaogopa corona?
Kupitia mimi nimeshinda kupitia huko. Nimesema washa nipite katikati kupitia huko bandi ya Borana nimegoba kupitia.
Ni hii watu kulisha hii ngamia mashamba yetu. Sasa kama mimi niko sasa hivi niko kwa jirani, shamba yangu iko mbele pande ile. Huyu jirani yake hii soga yake yote imekuliwa na hata jana wamemfukuza na bunduki. Leo alikuwa anakuja kupigia ndawa hii nyasi hii ya nini si hii inaharibu mashamba. Sasa hii imekuliwa yote na hata yangu pale na imekuliwa eka 16 yote, hakuna kitu tuko naye hapa.
Ile operation tumefanya si ya siku moja, na juzi rais wetu ametuongeza National Police Reservist ambao ni wa kutosha. Kwa hivyo tuna patrol area zetu usiku na mchana, so sio leo peke yake. Tungependa kuwaahidi wakulima wasiwe na hofu wakati wanaenda kulima, na wafugaji pia, sisi si adui zao. Sisi tunadumisha na kulinda mali na uhai wa binadamu. So tunataka usalama udumu na waheshimiane.
Viongozi wa dini wameomba kwamba wawe katika mstari wa mbele kufanikisha uwiano katika taifa la Kenya. Akizungumza hapo jana katika sherehe yake ya kuhitimu na kusherehekea miaka 6 ya kuhudumu katika kanisa la Anglikana ACK, Askofu Gadiel Lenina amewataka viongozi wa dini kuwajibika katika kuwaleta viongozi pamoja. Askofu mkuu wa ACK Jackson Ole Sapit pia alisema kanisa litasimama kidete katika kuhakikisha umoja na upendo unadumishwa kati ya viongozi nchini. Ukitembea hapa jijini Nairobi, mtazamaji, si ajabu kukutana na mifugo hasa ng'ombe ambao wengi wao hutembea peke yao. Lakini ushawahi jiuliza ni nani ama ni nani mmiliki na wanatoka wapi ng'ombe hao? Mwanahabari Luwili Lusige anaarifu zaidi.
Jiji la Nairobi ni eneo lililo na shughuli nyingi, kila mmoja akijaribu kuchuma atakachoweza kupata. Unapotembea si nadra kuwaona ng'ombe pamoja na mifugo wengine wanaokwenda pekee. Je, ng'ombe hawa wamiliki wake ni nani?
Nimekaa hapo zaidi ya miaka 30, lakini ile tuko shida nayo ya ng'ombe, hatuna mahali ya kuweka saa hii, maanake hapo imekuwa kidogo kidogo, na huko nyumbani iko na kiangazi sana.
Jamii ya wafugaji wa ng'ombe wa kuhamahama wanadai wamekuwa wakiendeleza shughuli zao katika jiji la Nairobi kwa kipindi kirefu. Wanafuga maelfu ya ng'ombe hao katika sehemu ndogo ndogo zilizobakia katika mitaa mbalimbali jijini.
Hapo kuna kama boma kama 20 na juu kila mtu akona boma yake hapa, mwingine pale, mwingine pale, siko hivyo hivyo.
Kila siku wafungulia ng'ombe hao watembee wakitafuta chakula, changamoto kuu ikiwa ni ukosefu wa chakula na huduma za kimsingi. Kando na hayo, ng'ombe wengi hufariki kutokana na magonjwa na kugongwa na magari barabarani, na wale wanaobakia wakiwa katika hatari ya kuibiwa na watu wasiojulikana.
Inaibiwa tu, inaenda tu namna hiyo, tukijaribu kufuatafuata tunakosa mahali inapelekwa.
Wafugaji hao wakililia serikali ya kaunti ya Nairobi kuwanusuru kutokana na kwamba wamekosa pahali pa kuweka mifugo yao.
Ningetaka serikali ya kaunti alete madaktari kuangalia ng'ombe yote iko Nairobi.
Kama saidi kiangazi ikikuja, watusaidie kama kitu yoyote unaweza turushie hizo vitu tununulie, kama hiyo chakula ya hizi za kuku nini, na saa zingine tunashindwa kununua.
Nao wanaokerwa zaidi ni wakazi wanaoishi nyumba zilizo mkabala pamoja na mitaa jirani.
Majirani ni wazuri, lakini sasa hizo ng'ombe wakati zinakunia, zinakojoa pale, hawana lile siwa la kupeleka ile maji. So wakati kunanyesha unapata inakuwa overflooded, inafika mpaka kwa milango pahali penye tunaishi.
Haya ndiyo baadhi ya mazingira ambayo wafugaji wa ng'ombe katika kaunti ya Nairobi, hasa wale wa kuhamahama, wanapitia, lakini wana matumaini kwamba siku zijazo wataweza kufaidika. Willy Lusige, KTN News, Nairobi.
Wataalamu wa elimu wakiendelea kuhakiki matokeo ya mtihani wa KCPE mwaka huu, mjadala kuhusu nafasi ya shughuli za ziada shuleni umeangaziwa na baadhi ya wadau. Shule mbili za msingi mjini Mombasa, Nyali School na ile ya Smart in Brain eneo la Kisauni, zimepitia ama zimepata shughuli za ziada nafasi kubwa ya. Licha ya hilo, wakazi katika shamba moja lililoko katika viunga vya mji wa Kitale, mtazamaji, naam, nafikiri taarifa hiyo ni tofauti, lakini tupate ile ya shule kutoka kaunti ya Mombasa.
Nancy Mtengo ndiye mwanafunzi bora wa mwaka huu katika mtihani wa KCPE hapa Smart Brains Academy Kisauni. Alipata alama 422 kumfanya kuwa miongoni mwa wanafunzi bora katika kaunti ya Mombasa. Weledi wake hata hivyo unazidi masomo na ndiye mkuu wa chama cha maskauti katika shule hii. Ilimbidi kutumia muda wake vizuri zaidi ili kufaulu katika malimwengu yote mawili.
Kwa allocate muda nilikuwa Mondays, tulikuwa tuna meet only Mondays na wa command, alafu wanaendelea yenyewe, alafu the other time nilikuwa nachukua kwa studies zangu.
Mara nyingi wazazi huwazuia watoto wao kujiunga na shughuli za ziada shuleni ili kuzingatia zaidi masomo yao. Lakini huo sio mkondo aliochukua mamake Mtengo.
Kupita pia si kusoma peke yake, inatakikana pia mtoto awe anacheza, ana balance mambo yake, na pia hivyo hivyo ndo akili pia inachangamka na anapita mtihani. Kwa hivyo sikuona vibaya.
Katika shule ya Nyali School, kitengo cha wanafunzi waliofaulu kupata alama za juu zaidi, wengi wao walikuwa ni wachezaji wa michezo mbalimbali.
Basketball to me is a sport which helps to relieve the mind. After a whole day of studying, there's no way that you can go back to it. You need to have something that can take your mind off all the studying.
Because of swimming, I think it has helped a lot with us. Us passing, actually, all of us in our team have 400 and above, which is good. And swimming is really important.
We are all equal boys and girls, and we are all capable to score high marks, so they should never think low of themselves and always work hard.
I had to balance the two. It was hard swimming and also learning because I used to interrupt the lessons to be called at the swimming pool to do some laps to train. Yeah.
A brain can only assimilate a certain amount of thing at a given time. So there's time to read, there's also time to relax and time to play sports.
Wataalam wa elimu wanashikilia kuwa ipo haja ya walimu na wanafunzi kuwapatia nafasi watoto wao kujiunga na shughuli za ziada kama njia mojawapo ya kukuza watoto kikamilifu. Francis Ontomwa, KTN News, Mombasa.
Barabara kabisa mtazamaji, kufikia hapa natamatisha taarifa za Mbiu ya KTN alasiri hii. Asante sana kwa kutazama taarifa zetu alasiri hii. Kumbuka taarifa zaidi ni kwenye KTN leo baadaye mwendo wa saa 1 jioni hii. Kifuatacho kwenye muda usiokuwa mrefu ni kipindi cha Zilizala Viwanjani, tukiangazia michezo katika viwanja mbalimbali, sio hapa nchini pekee bali sehemu ya kanda na hata ulimwengu mzima. Mimi naitwa Ali Manzu, endelea kuwa nasi.